Tuko hapa Mlimani City kwa ajili ya kuhudhuria sherehe za vijana wetu ambao wamehitimu katika kada mbalimbali nje ya Tanzania. Shughuli hii au sherehe hii imeandaliwa na wenzetu wa Global Education Link. Kwanza tuchukue fursa hii ya kipekee kuwapongeza wenzetu, ndugu zetu wa Global Education Link kwa kuandaa hafla hii muhimu. Lakini sio tu swala la kuandaa hafla hii, na vile vile kwa kutushirikisha sisi kama serikali. Nadhani mmeona uwepo wa naibu waziri wa afya Dr. Mollel alikuwepo, lakini vile vile uwepo wa kaka yangu kaka Jumanne, Mheshimiwa Jumanne Sajini, waziri wa mambo ya ndani, lakini na taasisi mbalimbali za serikali. Swala la elimu ni swala la pamoja. Hatuwezi kuiachia serikali peke yake katika usimamizi au swala zima la utoaji wa elimu. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa kwa jukumu pana na zima la kwanza kuwapongeza vijana wetu kwa hatua waliofikia ya kuhitimu masomo yao nje ya nchi. Lakini la pili, tumekuja kuwatia hamasa watoto wetu wale ambao sasa wako tayari wamemaliza shule na wanakwenda kujiunga na vyuo mbalimbali nchini pamoja na nje ya nchi. Lakini tukio hili linaturudisha nyuma sasa kwenda kuangalia namna gani ushirikiano wetu sisi kama serikali na sekta binafsi tunaweza tukauimarisha katika eneo hili pana la utoaji wa elimu. Nimetoa takwimu, baadhi ya takwimu katika hotuba yangu ambazo zinaonyesha watoto wetu wanaomaliza kidato cha sita sio wote tunaweza tukawa absorb, kwa maana tunaweza tukawachukua tukawadahili katika vyuo vyetu vya serikali au tunaweza tukawadahili katika vyuo vyetu katika ndani vilivyopo ndani ya nchi. Tafsiri yake ni kitu gani? Tafsiri yake ni kwamba uhitaji ni mkubwa sana wa vijana wetu hawa kuweza kupata elimu, kupata taaluma mbalimbali nje ya nchi. Inapotokea jambo hilo au inapotokea dharura hiyo, ni nani wa kumfuata? Tumesema sisi kama serikali tumeandaa utaratibu, tumeandaa mifumo kwamba vijana wetu hawa sasa watakwenda kwa mawakala ambao wanatambulika na serikali, wanatambulika na taasisi za serikali na kwenda kujisajili kule, tukijua kwamba hawa wataratibu zoezi hili vizuri, lakini watawapeleka kwenye vyuo ambavyo tuna uhakika navyo watakapotoka kule watakuwa ni wataalamu waliobobea katika maeneo mbalimbali. Lakini itakuwa ni rahisi kwa upande wetu kama serikali kuweza kutengeneza control mechanism, wapi wanakokwenda, nani anawasimamia, na watakaporudi watapokelewa na nani. Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo tukio hili linatujumuisha pamoja kuhakikisha tunatengeneza tunasema coordination and communication ya baina yetu sisi serikali, lakini vyuo pamoja na wenzetu hawa mawakala ambao sasa wanalisimamia jambo hili. Kwa hiyo tupongeze, lakini vile vile tuweze kuomba na kutoa rai, tuhakikishe kwamba tunaendelea kushirikiana katika jambo hili zuri kwa mustakabali mpana wa taifa letu.